Kwa jina naitwa kocha Ali Haji Batezi kutoka timu ya Jendele Stars inatoka Zanzibar, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Okay, kocha, mmepata nafasi ya kuja Mwanza kushiriki mashindano ya Utalii Cup, lakini mmepata fursa pia ya kuja kutalii kwenye kisiwa cha Saa Nane. Pengine nini ambacho unaweza ukakizungumza?
Kwa timu ya Jendele Stars ya Zanzibar kutoka Zanzibar, ni kawaida yetu kuja kufanya ziara za kimichezo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, ikiwa lengo ni kusoma, kutembea, kadhalika kuwapa fursa vijana wetu wachezaji. Huenda kukawa na baadhi ya timu za Tanzania bara zikawapenda kutokana na viwango vyao wakawasajili. Ila bahati hii mwaka huu tulipokuwa na safari ya Mwanza, baada ya kuwasiliana na wenyeji wetu timu ya Lansi, wakatueleza kwamba kuna mashindano ya Utalii Cup ambayo yameandaliwa na kutayarishwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mwanza MZFA. Kwa vile imekutana, hii ni neema upande wetu kutoka safari yetu, na tumekutana na hii neema, tukashauriana uongozi pamoja na wachezaji wakakubali kushiriki kwenye mashindano haya, kwa vile ni nia ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuimarisha hivi sasa, kuimarisha utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Tukaona na sisi tutumie fursa hii kuwa miongoni mwa watangazaji wa utalii katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Mashindano ya utalii, kombe la utalii Mwanza ni mazuri, ni mazuri, na uzuri wake umezidi kwa kuwepo timu ya Zanzibar. Jendele Stars ni timu pekee ambayo imepata bahati ya kushiriki katika mashindano haya katika huu muhula wa kwanza. Na nafikiri viongozi wa mpira wa mkoa wa Mwanza MZFA pamoja na washabiki na wapenzi wa mpira wameona tumeongeza kitu katika ushiriki wetu na ujio wetu, wameona na tumeshiriki katika mashindano haya kwa hali na moyo wetu wote, na tunawashukuru viongozi wa MZFA kwa kutupa nafasi kutushirikisha baada ya kuona kusikia ujio wetu, kutupa nafasi tushiriki katika mashindano haya. Tofauti ipo, tofauti iliyopo kwamba mbuga nyingine za taifa za Tanzania hakuna maji, hakuna maji, zipo kavu juu, mfano Mikumi. Mikumi pale papo juu hapana maji. Sasa hapa unapata utalii wa hali yote, utalii wa hali yote.
Okay.
Mamba wapo, samaki wapo, wanyama pori wapo, simba, pundamilia, wale impala wapo, nyoka wapo, nani wale ndege wazuri wale, tausi, unapata kumuona tausi katika hifadhi ya Saa Nane, ndege wenye milio na haiba mbalimbali unawasikia. Kadhalika pametulia, Saa Nane pametulia. Kwanza nitupe shukurani za dhati kwa klabu ya Alliance Football ya Mwanza kwa kukubali kutupokea kama wageni wao, kadhalika MZFA kwa kukubali kutushirikisha katika mashindano ya Utalii Cup, kadhalika uongozi mzima, management ya hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saa Nane, tunawashukuru kwa ikiramu na ihsani yao ya kuona ndugu zao tumetoka Zanzibar, mbali ya vivutio vya utalii vilioko Zanzibar, tuje tufaidike kuongeza kitu kwa kupata kuona yaliyomo katika kisiwa cha Saa Nane ambayo kwetu sisi wa Tanzania ni muhimu. Wenzetu wageni hutoka nje ya bara la Afrika wanakuja wanatembea. Sisi tupo Tanzania hii hii, wenzetu wengine hawajafika, ila sisi timu ya Jendele Stars, viongozi wana wachezaji wao, tumefika kisiwa cha Saa Nane, tukaona mandhari ilivyotulivu, tukaona maumbile natural graphic ya Saa Nane ilivyo. Tunashukuru alhamdulillah.
Kwa majina naitwa Sefu Ali Sefu, ni msaidizi wa kapteni wa timu ya Jendele Star.
Okay, kama Jendele imepata nafasi ya kuja Mwanza kushiriki mashindano ya utalii, pengine nini ambacho mmejifunza?
Tumejifunza vitu vingi tu. Kwanza kuona soka la Mwanza liko vipi. Naamini kwenye ligi tumeongeza kitu, na wao watu yani wacheza timu za Mwanza pia tumeongeza kitu, yani tumebadilishana kifupi. Ile eneo kwanza ni zuri. Mimi ni mara yangu ya mwanzo kukatiza kwenye ziwa hili hapa hili, lakini tunashukuru ni eneo zuri, tumeona mambo mengi, tumeona mamba, tumeona pundamilia kama unavyoona hivyo. Kweli ni pazuri.
Mtu alikuwa hajafika hapa, tunamwambia kuwa ajitahidi afike, maana ni sehemu nzuri kwa kweli. Maoni yangu, nawaomba kwanza watu ambao walikuwa hawajawahi kutembea waje Mwanza. Mwanza ni sehemu nzuri, kuna kila design ya vivutio, kuna mawe, kuna milima, kuna vivutio kama hivi tunavyoviona hapa, pundamilia, simba. Yani mimi na maoni yangu nawaambia walikuwa hawajaja waje.